Huo huo, sasa tuelekee hadi kaunti ya Mombasa, huku tunaungana na mwanahabari wetu Kevin Mutai ambaye pia amevalia njuga ya swala hili na tueleze na kutuchorea taswira kamili ya jinsi mambo yalivyo katika kaunti ya Mombasa. Mutai.
Naam, Aruga, ni dhahiri kwamba bado changamoto zingalipo katika utekelezaji wa mtaala huu wa mfumo wa umilisi ama CBE kote nchini, na katika baadhi ya shule ambazo tumeweza kuzitembelea katika gatuzi hili la Mombasa, tumeweza kubaini kwamba bado kuna changamoto za baadhi ya shule kupata rasilimali na hata kuwa na miundombinu ya kuweza kutekeleza mfumo huo wa elimu. Kumbuka kwamba pia kuna baadhi ya wazazi ambao tumeweza kusema na wao wakisema kwamba wamepigwa teke na mfumo huu, wakiomba serikali ama wizara husika ambayo ni ile ya elimu kuwahusisha kama wadau wakuu. Kumbuka kwamba ni mtaala ambao unawahitaji wazazi kuzamia hasa kikamilifu na kuweza kuwasaidia wana wao katika kufahamu hasa malengo ya mtaala huo. Na vile vile tumeweza kubaini kwamba pia kuna baadhi ya shule za umma ambazo zinakabiliwa na changamoto hizo ikilinganishwa na shule za kibinafsi ambazo zimepiga hatua na kuweza kuwaacha wale kwenye mataa, shule hizo pia zikiweza kutaabika na kuweza kupata walimu wenye tajriba. Kumbuka kwamba kuna baadhi ya masomo ndani ya mtaala huo ambayo inahitaji walimu wenye tajriba, hasa kuna sehemu ile ambayo inaitwa STEM. Kuna masomo pale ndani, mtazamaji, ambazo pia kuna baadhi ya shule walimu hasa wakiweza kuelezea changamoto hizo, baadhi yao wakilazimika hata kuweza kuongeza muda zaidi kuweza kuchukua hata nafasi za walimu wenzao ili kuweza kuwafunza wazazi. Kuna changamoto za kuweza kupata maabara ambayo yameweza kuwa na vifaa vya kutosha hasa kuwasaidia wale wanafunzi wako kwenye gredi ya 10 ambao uhamisho pia umeweza kubainika kwamba kumekuwa na changamoto. Kumbuka kwamba kaunti hii ya Mombasa ni mojawapo wa kaunti ambazo zimetajwa na Wizara ya Elimu kwamba kuna idadi kubwa ya wanafunzi ambao bado hawajatoka kwenye gredi ya 9 kujiunga na gredi ya 10, na wamekuwa na changamoto licha ya serikali kuweza kusisitiza kwamba wanafunzi wote waende shule bila sare za shule, bila hata karo. Rais William Ruto pia ameweza kuguzia swala hilo leo katika ziara yake hapa Pwani. Amekuwa katika mji wa Malindi huko kaunti ya Kilifi, akisema kwamba serikali yake licha ya kutoa shilingi bilioni 44 basi kama serikali wataweza kuketi chini na kuweza kuchangia ni vipi wanafunzi wote wataweza kujiunga na gredi ya 10, na kwamba serikali itaweza kufanya kila mikakati, kila juhudi ili kuhakikisha kwamba wale ambao wana upungufu wa sare na hata karo za shule basi wameweza kuangaziwa vilivyo ili wote waweze kukata kiu ya elimu. Basi mtazamaji, tumeweza kuzuru maeneo tofauti na kwa hakika tutaweza kukupakulia mapana zaidi kuhusu swala hili zima ambalo tunazamia kuhusu mtaala huu wa CBE kutoka kaunti hapa Mombasa, kaunti 001. Ruga.